Karibu tena mtazamaji. Viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Busia wameunga mkono maazimio ya kamati kuu ya chama hicho, huku wakishikilia kuwa wataunga mkono mchakato wa kuanzisha mazungumzo ya kisiasa na vyama vingine kikiwemo chama tawala cha UDA. Akizungumza mjini Busia baada ya mkutano huo na wawakilishi wa wadi, mwenyekiti wa ODM kaunti ya Busia Gavana Paul Otuoma alishikilia kuwa wanaunga mkono serikali pana ikiwa ni pamoja na kutekelezwa kwa ajenda 10 iliyowaleta pamoja hayati Raila Odinga na Rais William Ruto. Wakati huo huo, wanachama hao walikariri kuwa chama cha ODM kimebaini kuwa wanachama wako huru kutoa maoni yao. Kauli hiyo iliungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la Busia Josephat Wandera na kiongozi wa wachache Bonventure Makoha.
So ile resolutions ambayo Central Management Committee ilichukua kuweza kumfanya Mheshimiwa Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama, tunaunga hiyo mkono. Ya pili, ile mazungumzo ambayo walipitisha jana, ile 6 point agenda ya kusema kwamba ODM iko broad based na sasa tunaelekea katika phase 2 ya kufungua mazungumzo na vyama vingine, priority yetu ya kwanza ikiwa chama cha UDA, ili tuone hapo mbele kama tunaweza kushirikiana kuwa na coalition ambayo itang'ang'ania uchaguzi wa 2027.
Tuweze kuungana pamoja, tuweze kuunga broad-based government ili tuweze kuwafikia malengo yetu. Jambo lingine ambalo nitataka kuomba viongozi ni huyu wakati ni wakati ambao tunahitajika kama kaunti tusonge pamoja mbele na kaunti zingine.
Nataka kushukuru Mheshimiwa Gavana kwa kuona kwa mapema kufanya kazi na rais. Na kwa hivyo nataka kushukuru kwamba tumekubaliana ni 10 bila break. Kama namna gani? 10 bila break. So ni two terms, ndio? Hebu tuweke two terms sisi ambao tuko hapa tunasema two term, two term.